Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Agasti 13, 2024 kutoka nchini Tanzania. Na moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika vigogo wote wa Chadema selo, wadau walaani ukiukwaji, wadau walaani ukiukwaji 4R za Rais Samia, ACT wazuiwa polisi yadai haijazuia mikutano. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili na wa 18 wa gazeti hili la Nipashe. Dr. Biteko azindua tawi jipya la KCB Benki Geita. Wagonjwa 102 MNH wapandikizwa figo. Mkandarasi ang'oa milango kituo cha afya akishinikiza alipo deni la milioni 200. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 18. Habari hiyo imeandikwa hapo. Watupa sarafu mtoni wakiamini kutatuliwa shida zinazowakabili. Panya wasua kutumbua mtu aliyefunikwa na kifusi nyara katika kontena. Polisi wataja chanzo kifo cha msanii Mandojo. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 3. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo kupitia na kutazama kile kilichoandikwa kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti Mwananchi limeandika polisi na Chadema shughuli ngumu, polisi waweka ngumu kongamano la Bivacha kufanyika sababu za tajwa. Dr. Nchimbi ajitosa kina Mbowe kukamatwa ampa maagizo waziri. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili na wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Usiyoyajua kuhusu majengo ya kihistoria Dar, chanzo wanafunzi kushuka usajili sekondari binafsi. Chanzo gani hiki? Mjipatie nakala hii ya Mwananchi uweze kupitia na kutazama zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. Wachimbaji wagomea fidia ya shilingi milioni 2 kumpisha mwekezaji. Hatima dhamana ya Kombo Agasti 22. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Kurasa ya mbele limeandika sera ya taifa ya vijana hadharani itaunda baraza la maendeleo ya vijana. Ridhiwani asema kilio cha vijana kwa Rais Samia kimesikika. TAMISEMI yaagiza miradi iliyopewa fedha 100% ikamilike Disemba. Dr. Biteko, tumepunguza mikopo chetu mpaka 2.5%. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 3. Habari hii imeandikwa hapo. Dr. Mwinyi kuongoza mawaziri vijana. Namna gani ambavyo Dr. Mwinyi ataongeza mawaziri vijana? Jipatie nakala hii, nenda katika kurasa ya 3. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani zaidi. TSN yapongezwa uwekezaji kidijitali. CCM JPM ni shujaa alimwamini Samia. Aga Khan kupokea wa NHIF kuanzia leo. Habari kamili unaipata katika kurasa ya 19 ya gazeti la Habari Leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika jeshi la polisi na Chadema Mbeya ni mchaka mchaka, lafanikiwa kudhibiti uvunjifu wa amani, ulinzi waimarishwa, Lissu, Mnyika, Sugu na viongozi wengine mbaroni kwa viashiria vya uvunjifu wa amani.
Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Profesa Kitila alipongeza jukwaa la wanawake kata ya Kimara kwa kutatua changamoto. Wahamiaji haramu kutoka Ethiopia na Somalia wakamatwa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Jeshi la Urusi la kili Ukraini iliwashika pabaya. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 19. Furaha ya Watanzania ni kupata umeme wa uhakika. Haya ni maneno ya Dr. Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Kampuni zilizoungana bila kuratibiwa vizuri kusakwa. Serikali yazidi kutangaza ajira mpya, fursa nyingine kwa walio na sifa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Jamvi la Habari, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika wafuateni wakulima na wafugaji. Dr. Biteko azitaka benki kubadili mwelekeo kuwapa nguvu wakulima na wafugaji. Aeleza dhamira ya serikali kuendelea kuwekeza mazingira wezeshi ya uwekezaji. Azindua tawi la KCB Geita. CCM yakerwa wanasiasa kukamatwa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Hakuna miradi mingi majimboni kama kipindi cha Rais Samia. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti Taifa Tanzania. Gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi ataka mazungumzo na viongozi wa upinzani, aomba jeshi la polisi liwaachie waliokamatwa ili waweze kujadiliana. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Waziri Taxi afunga mazoezi ya madeni ya kijeshi Tanzania na China. TFF yalaani mwandishi kupigwa baada ya fainali ya ngao ya jamii. Habari unaipata katika kurasa ya 16 ya gazeti hili la Taifa Tanzania. Mvutano wa wanasiasa, jeshi la polisi warejea. Vitendo vya ukatili mashuleni vidhibitiwe. Habari kamili soma katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Taifa Tanzania. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Gamondi na bado afichua siri za Boka, Yanga Hersi atamba. Hebu sikia hii ya United, hisia zangu penzi la Faisali na Yanga linakaribia mwisho wake. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Kwa undani wa taarifa hii, jipatie nakala hii ya Mwanaspoti uweze kufahamu zaidi. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.